Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa Wanazuoni Online TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea na mtiririko wa kipindi chetu cha historia ya uandishi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea wakati wa Mtume mwenyewe akiwa hai mpaka kufikia karne ya tatu na vitabu sita muhimu vya hadithi kuwa vimeandikwa. La msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Katika sehemu yetu hii ya nne ya historia hii muhimu sana katika Uislamu, tulizungumza mwishoni katika sehemu ya tatu, ilikuwa ni ile hali ya uandishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, harakati za kiuandishi zilikuwaje? Sasa baada ya hapo, leo hii kwa muda mfupi huu nitakupeni baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizopokelewa zikihimiza ama zikikataza uandishi wa habari, na kuna baadhi ya hadithi za Mtume zikihimiza uandishi wa habari. Hii ina maana kubwa sana kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaodhania kwamba wakati wa Mtume hadithi zilikuwa haziandikwi. Wataleta hadithi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume zikikataza kuandika hadithi, lakini wakati huo tena utakuta hadithi nyingine zinahimiza kuandika hadithi kwa wakati huo huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amesema ni Mtume mwenyewe. Akili yako ya kawaida inaweza ikadhania, je, Mtume anagongana katika mafundisho yake? Lakini kwa kipindi hichi utaelewa hali hizi, kwa nini ilikuwa hivi na kwa nini ilikuwa hivi. Sasa tuanze na hadithi moja kwa moja ambazo zinazoashiria au zinazoelekeza karaha au kukatazwa kuandika hadithi enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi anayepokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la taktubu anni wa man kataba anni ghaira alqur'ani falyamhu, kwamba msiandike chochote kutoka kwangu mimi, na atakayeandika kutoka kwangu mimi isiyokuwa Qur'ani na afute. Hayo anazungumza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanasema wanawazuoni hii ni hadithi sahihi zaidi katika zile ambazo zilizopokelewa katika kukatazwa watu kuandika hadithi, iko wazi zaidi. Hadithi namba mbili katika hadithi zinazokataza kuandika hadithi ni ameipokea Abu Sa'id al-Khudri vile vile sahaba huyu radhiyallahu anhu akisema, jahadna bin nabii sallallahu alayhi wasallam an ya'dhana lana fil kitabi faaba, yani jahadna bin nabii, tulifanya juhudi sana kumwomba Mtume sallallahu alayhi wasallama atupe ruhusa ya kuandika hadithi, faaba, akakataa Mtume sallam. Na riwaya nyingine katika mapokezi ya hadithi hii imekuja, istaadhanna annabiya sallallahu alayhi wasallama fil kitabati falam ya'dhan lana, tuliomba idhini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako kuandika hadithi, Mtume hajatupa idhini. Angalia katika kitabu cha Al-Muhaddith al-Fasil na kitabu cha Taqyid al-Ilmi. Hadithi nyingine tena inayokataza au inayoashiria kukatazwa kuandika hadithi ni hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Annahu qala, kwamba amesema Abu Huraira, kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alitoka kwetu sisi tulikuwa tumekaa, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nahnu naktubu alahadith, na sisi tulikuwa tukiandika hadithi. Kwa lugha nyingine, Mtume alitoka akawaona wanaandika hadithi. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma hadha alladhi taktubun, ni kitu gani hichi ambacho mnaandika? Kulna, tulisema, ahadith, tunaandika hadithi, nasmauha minka, tunazozisikiliza kutoka kwako wewe. Qala, Mtume sallama akasema, kitabu ghaira Quran, mnaandika isiyokuwa Quran, yani ghaira kitabillah, mnaandika isiyokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Atadrun, mnajua nyinyi, ma dhalla al-umamu qablakum, hawajapotea umati kabla yenu nyinyi, illa katabu, isipokuwa waliandika, illa ktatabu, isipokuwa walikuwa wakijiandikisha, minal kutubi, kutoka katika vitabu, ma kitabillahi, pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika Taqyid al-Ilmi. Hizo hadithi tatu nimezisoma na ziko nyingi tu ambazo zimepokewa katika kuzuia kuandika hadithi. Lakini kinyume chake ni vyema nikupe vile vile na hadithi ambazo zimepokelewa katika uhalali na himizo la Mtume katika kuandika hadithi. Hadithi ya kwanza ni hadithi anayepokea Abdullahi ibn Amr ibn As radhiallahu anhuma, anasema hivi: kuntu aktubu kulla shay'in asmauhu min rasulillah, mimi Abdullah bin Amr nilikuwa ninaandika kila kitu ninachokisikia kutoka kwa Mtume sallam, uridu hifdhahu, ambacho ninataka nikihifadhi, naandika kwanza alafu nije nikahifadhi. Fanahatni Quraishi, fanahatni Quraishi, Makuraishi wakaniziwia kwamba wewe usiandike. Waqalu, na wakasema, taktubu kulla shay'in samitahu min rasulillah, wewe unaandika kila kitu unachokisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bashar, na mtume huyu rehma na amani ziwe juu yake ni kiumbe. Yatakallamu fil ghadabi, kuna wakati anazungumza akiwa amekasirika kama kiumbe, waridha, na kuna wakati anazungumza hali ya kuwa ameridhia, amefurahi. Basi anasema sahaba huyu, fa amsaktu anil kitabi, nikajizuia kuandika. Lakini anasema hapana, fadhakartu dhalika li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari hii nikaenda nikamuhadithia Mtume tukio la mimi na hawa ndugu zangu kunikataza nisiandike. Faaumaa biisbaihi ila fihi, Mtume sallama akaashiria kidole chake katika mdomo wake, waqala, na akasema Mtume, uktub, andika. Fawalladhi nafsi biyadi, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye mkono nafsi yangu mimi ipo katika mkono wake yeye, ma kharaja minhu illa haq, halijatoka katika mdomo wangu mimi huu ila la haki. Hata nilikuwa nimekasirika, nilikuwa nimefurahi, lakini nikisema mimi Mtume ninasema la haki. Hiyo ni hadithi amepokea Imamu Ad-Darimi. Hadithi nyingine tena ni hadithi ya Abu Huraira, hadithi zinazohimiza kuandika hadithi. Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, ma min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam ahadan, hakuna miongoni mwa masahaba wa mtume yoyote, aktharu haditha anhu, ana hadithi nyingi amezipokea kutoka kwa mtume, illa ma kana min Abdullah bin Amr, isipokuwa hadithi nyingi alikuwa nazo huyu Abdullah ibn Amr. Fa innahu kana yaktubu, hakika alikuwa anaandika, wala aktubu, mimi Abu Huraira sijui kuandika, nilikuwa siwezi kuandika. Hii katika Fathul Bari hadithi hii ipo. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abi Huraira, anapokea kisa cha mtume alipoifungua Maka au alipofungua mji wa Maka. Anasema pale alipofungua mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, qama rasulu, alisimama mtume katika Alkaaba, wa khataba fi nnasi, akawahutubia watu. Faqama rajulun, akasimama mtu mmoja, min ahli al-Yaman, katika watu wa Yemen, yuqalu lahu Abu Shah, anaitwa Abu Shah. Faqala, akasema Abu Shah, ya Rasulallah uktub li, e mtume wa Mwenyezi Mungu niandikie hayo ambayo ulikuwa unayazungumza leo, niandikie. Faqala, mtume akasema, Qala faqala uktubu li, qala uktubu lahu, Mtume akasema uktubu lahu, muandikieni, akamwambia muandikieni maneno hayo. Qala Abu Abdurrahman, amesema mtoto wa Abdullah bin Ahmad bin Hanbal anasema laisa yurwa fi kitabati alhadithi shay'un, hakuna hadithi iliyopokelewa katika hukumu ya kuhimiza kuandika hadithi asahu min hadha alhadith, ambaye ni sahihi zaidi kuliko hadithi hii. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam amarahum, kwani mtume hapa alitoa amri, aliamrisha. Qala, akasema uktubu li Abi Shah, muandikieni hadithi ya Abu Shah, hadithi katika Musnad wa Imamu Ahmad. Hii ni hadithi ambayo inaeleza tukio la au ruhusa ya kuandika hadithi. Na hadithi ya mwisho, alafu tufanye majumuisho mafupi kwa dakika mbili tatu, ni hadithi anayepokea Rafi bin Khadij. Anasema hivi: Kunna ya Rasulallah, tulisema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna nasmau minka ashiyaa, sisi tunasikia kwako wewe Mtume vitu vingi sana, afa naktubuha, je tuandike? Qala, akasema Mtume sallam, uktubu, andikeni, wala haraj, wala hakuna shida. Hii yote inaonyesha kwamba kuna hadithi zimepokewa kwa Mtume ambazo zilikuwa zinazuia kuandika hadithi, na kuna hadithi zimepokewa kwa Mtume sallama ambazo zilikuwa zinaruhusa kuandika hadithi. Je, hapa kuna contradiction, kuna kupingana? Sio, ni kwamba maswahaba walielewa na wanawazuoni, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama toka mwanzo alikuwa anawakataza watu wasiandike hadithi kwa hofu ya kwamba wasije wakachanganya Qur'ani na hadithi ikawa kitu kimoja. Na ndio maana alisema kwamba watu wa zamani walichanganya vitabu hivi, mafundisho ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja vitabu vyao vile, halafu na maneno ya wale viongozi wao, wakawa wanaandika pamoja, wakaja wakachanganya, na ushahidi upo leo mnaona katika vitabu vya wenzetu wengine vimechanganyika, maneno si ya nani ya nani na ya Mungu humo humo, lakini Waislamu peke yao ndio maneno ya Mwenyezi Mungu yako peke yake. Kwa maana hii ndio maana Mtume, ili watu waelewe Qur'ani ni nini, kwa sababu yote ilikuwa inazungumzwa na Mtume, inakuja kwa Mwenyezi Mungu kwa Mtume, anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu. Sasa watu wengine walikuwa hawajui, wanachanganya. Ndiyo watu walikatazwa kuandikwa kwa hadithi ili wahifadhi kwanza Qur'ani, waitambue kwanza Qur'ani, halafu wafanye nini, waendelee kuandika hadithi. Lakini wakati wa huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangalia kuna baadhi ya watu walikuwa wana uwezo wa kupambanua na wanaelewa. Hao Mtume alikuwa anawaruhusu, kama kina Abdullah bin Amr bin As na wengineo. Mtume alikuwa anawaruhusu, anajua huyu anaelewa Qur'ani ni nini na hadithi ni, walikuwa na uelewa na upana, akawa anawaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba usishangae kuona kwamba eti Mtume alikataza. Hapana, Mtume alikuwa na maana kamili tosha. Lakini baada ya mambo kuwa sawa sawa, mambo yaliendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo wakati wa Mtume sallallahu hali ilikuwa ya uandishi wa hadithi ni hiyo, kwamba hadithi ziliandikwa, lakini aghlabu hasio katika sura ya sana, lakini zilikuwa zikiandikwa. Sehemu kubwa sana hadithi zilikuwa zikihifadhiwa. Na sifa ya kuhifadhi hii ilikuwa ni sifa ya Waarabu wakati ule, walikuwa wanajifakhiri sana kwa kuhifadhi. Kwa hiyo mtu anapohifadhi kwao walikuwa wanaona kama ni mtu bora zaidi kuliko mtu anaandika. Ilikuwa ni tabia ya kimaumbile na hiyo haipingaki, haipingwi. Lakini kimsingi ni kwamba hali ya uandishi wa hadithi toka enzi ya Mtume uandishi umekuwepo. Kwa yoyote yule atakayedai eti kuna ombwe kati ya Mtume na sallama na kati ya vitabu la kiuandishi, atakuwa anakosea. Inabidi afahamu historia hii, ndio ataona kwamba kumbe hadithi toka enzi ya Mtume zilihifadhiwa kichwani au vifuani, na vile vile zilikuwa zinaandikwa katika vitabu katika mtiririko ambao nimekuletea katika kipengele hichi. Nadhani ni jambo zuri sana, na ninakuomba sana endelea kushare na kusubscribe ili faida nyingi sana ziweze kuzipata katika vipindi vyetu hivi. Inshallah.